Tuombe.
Heavenly Father, minister to us.
Baba wetu wa mbinguni, utuhudumie leo.
Holy Spirit, descend upon our life.
Roho Mtakatifu, shuka juu ya maisha yetu, guza mioyo yetu
Touch our hearts and minister to each and every one of us at the points of our needs.
na hudumie kila mmoja wetu katika maeneo yetu ya mahitaji.
We request you that even as we speak about your word,
Tunakuomba hata tunapolinena neno lako, utakuwa na uwezo Baba kutujaza na nguvu zako,
you will be able, Father, to fill us with your power. Even as we commission these dear ones,
hata tunapowaachilia wanafunzi hao, ukawatie nguvu,
be able to empower them to get into the society,
waingie pale katika jamii, katika maeneo ya kijamii, makabila na mataifa, wakapate kubadilika
communities, tribes and nations, may be able to transform and impact the lives of your people
na waathiri maisha ya watu wako kwa utukufu wa jina lako.
to the glory of your name. So commission them now with your word.
Kwa hivyo wawaachilie sasa Bwana na neno lako, kwa jina kuu la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Amen.
So I want to talk about what we call how to develop a staying power.
Nataka kunena kuhusu jinsi ya kukuza ile nguvu ya kudumu,
Ama nguvu ya kuendelea.
nguvu ya kuendelea.
How do we develop the staying power?
Tunakuzaje ile nguvu ya kuendelea?
These students either have been here for 1 year or 2 years or 3 years,
Hawa wanafunzi huenda wamekuwa hapa kwa mwaka mmoja, miaka 2 ama miaka 3, na wamejiandaa.
and they have been prepared. And now they are going out.
Sasa wanatoka pale nje.
Let the light continue shining.
Wacha hiyo nuru izidi kung'aa,
Not just in school, but even outside.
sio hapa shuleni tu, hata pale nje.
Let the seed germinate.
Wacha hiyo mbegu ikue.
So I want us to talk about how do you stay in power? Keep on staying in power.
Nataka kunena kuhusu utawezaje kuwa na hiyo nguvu ya kuendelea.
How do you develop that staying power?
Unakuzaje hiyo nguvu ya kuendelea?
Hallelujah.
Haleluya.
And I want us to look at the Bible
Na nataka turegelee Biblia
about how to keep on even when you feel like quitting.
jinsi ya kuendelea hata kana kwamba unahisi unataka kuacha.
You know, sometimes change is not easy.
Unajua wakati mwingine mabadiliko sio rahisi.
You are going out and you are used to a certain environment.
Wewe unatoka pale nje na umezoea mazingira fulani.
And maybe here some things were done for you.
Huenda ukiwa hapa kuna mambo fulani ulikuwa ukifanyiwa.
But one of the characteristics of successful people
Lakini mojawapo ya tabia ya wale watu ambao wananawiri
that they have the ability to stay on
ni kwamba wako na ile uwezo wa kuendelea kwa chochote kile wanachokifanya bila kukata tamaa.
at whatever they are doing without giving up. Can call it endurance.
Tunaweza sema kuvumilia.
Can call it perseverance.
Unaweza ita pia kustahimili.
Can call it persistence.
Unaweza ita hiyo kudhibiti.
Can call it diligence.
Unaweza ita bidii.
You can call it determination.
Unaweza ita ile kukaa kuamua.
A man called Vince Lombardi,
Mtu aitwaye Vince Lombardi mara moja alisema, zidi kuendelea,
he once said, press on, because nothing can take the place of persistence.
kwa sababu hakuna kile kitu kinaweza chukua sehemu ya kuzingatia.
And when you look at people who have been successful in ministry,
Ukiangalia wale watu ambao wamefaulu kihuduma,
you discover that they are really just ordinary people
unagundua ya kwamba ni watu tu wa kawaida
with an extraordinary amount of determination.
na ile maamuzi ambayo ni ya zaidi.
They really do not know how to quit.
Hawajui jinsi ya kuacha.
One of the challenges of people who graduate from Bible college,
Mojawapo ya changamoto ya wale watu ambao wanafuzu kutoka chuo cha Biblia, nilisikia mtu akisema huko na kiwanja, wengine wanaenda pale kwenye chemichemi, maeneo ya miamba.
I heard somebody saying, you have the field. Some are going into the swamps, rocky places. You are going, there is no easy thing outside there.
Hakuna kitu rahisi pale nje.
You will go through things.
Mtapitia mambo.
Ministry.
Huduma.
If you don't know, if you can't understand, it's painful.
Kama haujui, kama huwezi kuelewa, iko na uchungu mwingi.
I've tried quitting ministry for the last almost 3 times.
Nimejaribu kuacha huduma takriban mara 3.
Sometimes I find myself in it.
Wakati mwingine najipata tu bado niko ndani.
I ask myself, what keeps me going?
Ninajiuliza ni nini hii inanifanya niendelee?
Because you meet a lot of challenges.
Kwa sababu utakutana na changamoto sana.
So the secret is, don't quit.
Siri ni kwamba Usikate tamaa, usiwache.
Do not quit. Just like the old statement that we always talk about,
Kama ile taarifa ya kale huwa tunanena kuhusu kwamba wale ambao wanawacha huwa hawashindi na wale washindi huwa hawawachi.
that quitters never win and winners never quit. You are going to finish what you have started.
Unaenda kukamilisha kile mlichokianzisha.
Hallelujah.
Haleluya.
And when Yvonne was reading here,
Na Yvonne alipokuwa akisoma hapa alisema kitu kwamba tunaenda kuifanya, na akatamka andiko nasema, kazi nzuri ile Kristo alianza ndani yetu, yeye ni mwaminifu kuikamilisha.
he said something. That we are going to do it. And she quoted a verse which says, the good work that the Lord began in us is faithful to bring it to accomplishment. You will do it.
Mtaifanya.
Can you say, I will make it?
Sema nitafaulu.
It is possible.
Inawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
With the God who gives us strength, we can make it.
Na yule Mungu anayetutia nguvu tunaweza ifanya.
You can be the next Ezekiel.
Unaweza kuwa Ezekieli mwingine.
Why are you quiet?
Mbona mmenyamaza sasa?
Prophet Ezekiel.
Nabii Ezekiel.
You may be the next Muiru.
Huenda wewe ni Muiru mwingine.
Yeah.
Ndio.
The way you are.
Vile ulivyo tu.
You can be the next Bishop Mark Kariuki.
Unaweza kuwa Askofu Mark Kariuki.
And you can be the next Bishop Mogera.
Unaweza kuwa Askofu Mogera.
Yeah, you can be the next one. Do you think he's going to be a bishop for long?
Unadhani atakuwa askofu maisha yake yote?
For all his time? You are the one on.
Ni wewe.
You are the one next.
Ni wewe unafuata.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we say we can?
Sema tunaweza.
We will finish the work.
Tutakamilisha hiyo kazi.
Are you the type that will be discouraged?
Je, we ni yule aina ambaye atashushwa moyo?
Let me tell you, there is a tremendous cost in quitting what you have begun.
Wacha nikwambie kuna gharama kubwa sana ya kuacha kile ambacho umekianzisha.
In a race, there is always a tremendous crowd
Katika mbio huwa kuna umati mkubwa wakati mbio inaanza.
when the race begins. But as the race progresses on, the crowd reduces, especially in marathon.
Vile mbio inavyoendelea, umati unazidi kupunguka, sana sana katika masafa marefu.
It is not so important how you begin,
Si ya maana sana vile unavyoanza, vile unavyoikamilisha.
but how you finish. It does not matter where you began or where you have been.
Haijalishi ulianzia wapi ama umekuwa wapi,
What matters is where you are going to end.
yale yanajalisha sana unaenda kumalizia wapi.
There is a story that is very inspiring,
Kuna hadithi ambayo ni ya kuvutia sana
which emerged from the 1968 Olympic Games.
iliyochipuka katika ile Olimpiki ya mwaka 1968.
It was held in Mexico City.
Ilishirikishwa kule mji wa Mexico.
The story of a marathoner from Tanzania
Hadithi ya mwanariadha wa mbio masafa marefu kutoka Tanzania aliyeitwa Stephen Akwara.
who was called Stephen Akwara. Stephen Akwara was a marathoner.
Stephen Akwara alikuwa ni mwanariadha wa mbio masafa marefu.
He represented Tanzania in the Olympic Games in 1968.
Aliwakilisha taifa la Tanzania katika mbio ya masafa marefu mwaka 1968.
During the run of that marathon,
Katika mbio ya masafa marefu hayo, pahali kwa hiyo safari
somewhere in the journey, around 19th kilometer,
takriban kilomita 19.
the marathon is always 42 kilometers.
Marathon huwa ni kilomita 42.
So about 19 kilometers,
Alipofika kilomita 19,
there was a struggle among some of the runners for space.
kulikuwa na ming'ang'ano kati ya wakimbiaji hao na nafasi.
And in the struggle, Stephen Akwara was pushed down.
Na kwa huo mng'ang'ano, Stephen Akwara alisukumwa na kuanguka, na akaanguka na kuumia kwa magoti yake,
And he fell and he was hurt on his knee. He dislocated some of the knee joint
na katika ule maeneo yake magoti ikapata kuumia zaidi na mabega yake,
and his shoulder. And the rest of the runners went ahead running.
na wakimbiaji wengine wakaendelea kukimbia.
And then the stadiums were those who had won with about 2 hours and 20 minutes.
Na pale katika maeneo ya kumaliza kuna wale ambao walikuwa wameshamaliza takriban masaa mawili na madakika kadhaa, na walikuwa wanapewa medali zao, na kulikuwa
And they were getting their medals. And there was a celebration.